Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana. Hii hapa ni Itoke ya Rick Media, tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani and today tuko na story mwanamhusu the African Princess Nandy. Yes, as we know, Nandy jana ameachia video, official video ya ngoma yake SWEETY ambayo amemshirikisha Juma JUX. Kitu special ambacho kipo kwenye video hiyo ni ndio video ya kwanza ya ni official video, official music video ya kwanza Africa kufanyika kwa AI. Yani mambo yameisha kwenye programming tu, hakuna mambo ya kwenda location wala nini. So imeshafikisha mpaka sasa views milioni 1. So tupo hapa kuizungumzia hii ngoma na impact na jinsi ambavyo soko zima la muziki linapokwenda kwa sasa, itakuwaje huko mbeleni. Niko na Sarafina Jerry, binti wa Jerry. Mambo vipi Fina?
We good. I'm good.
You good eh? Umeona video ya Nandy lakini?
Yeah, ni video kali lakini soko ni gumu sana kwa kina Juma Koba.
Ay, uko wote. Mbona hata wewe siku hizi voice over wanafanya?
Hatari.
AI bana inakuja kuwa noma zaidi.
Inakusaidia pale ambapo wewe ukitaka kufanya kitu ambacho unatakiwa uingie gharama, inakupunguzia cost. Sasa hey, unyama, AI unyama, ila ikija kwenye sekta yako lazima ulie.
Sekta yako lazima uumie. So
Sema ni aloifanya ile, yani ameenda mle mle, yani sura zao vile vile, yani
Japokuwa ukitazama kwa umakini sana,
JUX maneno yanapishana mdomoni.
yani kuna ile tu reality fulani unaikosa ile JUX ukimzoom vizuri.
Sasa huwezi kupata reality, lakini trust me amefanya 90%, yani amefanya noma kabisa.
Yes.
Ni wa Nigeria wale.
Wa Nigeria wabaya sana. Unajua kati ya mataifa ambayo yameelimika sana, watu wake wameelimika sana ni wa Nigeria, na hata haya mambo ya utapeli kwa mitandao na kila kitu ni wao.
Sana sana. Yo.
So wao linapokuja kwenye swala zima la teknolojia ni watu ambao wapo advanced sana kwenye kuhakikisha kwamba wanaenda sawa na ulimwengu jinsi ambavyo ulivyo.
Wako vizuri.
Video mpaka sasa imeshafikisha views milioni 1. You understand? Ni kwa Afrika imeweka rekodi hiyo kwa Afrika nzima. Haijawahi kutokea official music video ya AI na kufikisha views milioni 1.
Ya AI.
So pengine tukaona wasanii wengine nao wakapita njia za Nandy, lakini rekodi kwa nini?
Watatukwaza, watatukwaza. Mi watanikwaza.
Sasa hivi sema itakuwa ni vizuri kwa sababu gani? Yale mambo ya kwamba sijui niko busy kidogo, siwezi kushoot na nini.
Nimechelewa location sijui. Yale akina bando kwanza kusema Ibraah na roho mbaya.
Yes. Kwa siku hizi ukigoma tunakupika.
Yatatoka.
Tunakutengeneza wa kwetu tunamtaka sisi, then you go there.
Haifai sema. Sema haifai.
Kwa nini?
Me I love the video lakini unajua najua wasanii wa bongo akili zao. Akianzisha hivi mmoja wote wanaanza trend ya namna hiyo.
Yeah.
Sasa wasije wakatupa video za hivyo. Unajua mimi napenda nikiona hata mi kitu kingine nachopenda nikiona kwenye video ya msanii wako na wasanii wengine. Unaona kama habari ndio hiyo ya FA.
Yeah, FA.
Unavyoona mastaa wengine vile. Napendaga sana ile. Sasa kama hadi waliofanya pamoja hawako pamoja kwenye video.
Mimi
Lakini kwa teknolojia wameweza sana, hata tu walioruhusu kwamba itoke kama official video. Ambaye ni Nandy, si ndio mwenye ngoma?
Yeah, sure.
Billnass na Pris kuwa kule ndani. Story fulani na itaendelea. So umeona video ilivyoandikwa?
Yeah.
So itaendelea.
Asema kuna video nyingi za wasanii to be continued mpaka leo hazija kumalizika.
Hadi KB kajibu kweli.
Zipo to be continued, hamna kitu. Nataka nijaribu kumpigia Nandy kama atakuwa active. Unajua sasa hivi wapo kwenye mambo ya kampeni na nini, kama atakuwa active.
Yanaisha tu kesho kutwa.
Naisha kesho kutwa.
Yanaisha kesho. Kesho kutwa uchaguzi.
So I'm trying to call her aweze kutueleza kidogo Nandy kuhusiana na video yake.
Riki,
Hi Nandy.
niambie ndugu yangu.
Shwari?
Unyama.
Rafiki yangu, kwanza hapa sorry kama utakuwa na nafasi hata dakika moja tu tuzungumzie video letu la AI, watu waelewe kidogo jamani.
Mmenichangia jamani.
Tujue umeweka rekodi Nandy, hongera bana.
Asante.
Na Nandy, napenda kufahamu kwanza the idea ya kufanya video ya AI, ukizingatia wewe ni msanii wa kwanza kufanya hivyo, nani ambaye alikuja na hiyo idea kwanza?
Idea ilikuwa ni ya kwangu kiukweli, na ni idea ambayo ilikuwa imepingwa sana. Yani nilivyoambia kina JUX mara ya kwanza ilikuwa kama "Ah, wewe hiyo ndo nini nini?" Lakini nijaribu kuwaelekeza kwa sababu tulitumia almost wiki 2. Ndio the moment nyimbo ilivyotoka, wimbo wa SWEETY umefanya vizuri kwa wakati mfupi mtaani, si nini. Sasa nikasema wimbo ushakuwa mkubwa na ile visual pia ilikuwa inaenda vizuri, almost sasa hivi ni kama ina milioni 3.
Sasa tutarudi na video gani ambayo itatufanya tuonekane tumefanya kitu cha maana au video ambayo itamfanya mtu apate story ya kuiongelea. Nikifikiria katika perception ya kwamba mimi na JUX tu act uhalisia ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
Sisi ni wanandoa, lazima tuheshimu ndoa. Tukisema huyu awe na video king, mimi niwe na video king, awe na video vixen, swala liko pale pale, lazima tuheshimu ndoa.
Okay.
Tukisema basi au humu ndani kuko na ma breakdown nini watu wacheze, JUX ndo kama hivyo, mimi ndo kama hivyo kwenye kucheza. Then nika come up na idea kwa sababu na unajua sasa hivi nafuatilia sana mambo ya mtandao, naangalia vitu vinavyoenda.
Yeah.
Nikasema AI ni kitu kizuri sana kama tukipata mtu ambaye atafanya katika usafi, story ikawa nzuri, mandhari, I think itakuwa ni kitu cha tofauti na tutakuwa ni watu wa kwanza kufanya hivyo. Nikaipeleka idea, wakaipinga mara ya kwanza, lakini nilivyowaelezea kwamba okay, tupeane muda basi, kila mtu aje na idea ya video ambayo anahisi tunaweza tukafanya. Eh bana, tumeshirikisha hadi madirector wameleta idea zao, idea tunaona ni kawaida. Then we kind of sasa, I think tumpe nafasi mtu ya AI. Tulivyompa nafasi mtu ya AI, akatuuliza mnataka concept gani? Nikamwambia tufanye kama sisi ni lovers, umeona, and then story iwe tu kama sisi ni machita, and then tumachita tu, yani wewe fikiria cha kufanya. Then akaja aka come up na hiyo idea. Mara kwanza characters walikuwa hawajakaa vizuri zaidi, kwa tukawa tunabadilisha kizuri.
Imechukua muda gani kukamilisha hii video kwanza?
Imechukua hiyo vile imechukua kama wiki 2 na back and forth, back and forth, ya kurekebisha kama wiki 2.
Okay. Inatumwa, mnaiangalia, mnarekebisha.
Tunaangalia tunarudisha, hivyo ya.
Kuna kitu gani ambacho ukiangalia kwenye video ambacho mulikifuta ambacho kwako kina keep kwenye memory kwamba kuna kitu alikiweka afu mkaona hii bana itaita noma?
Ili kulikuwa kuna part ya kissing, yani ile romance kabisa ambao wametukisisha mimi na JUX. Ilivyo tulivyoona tukaona hii haiwezi kuwa sawa hii, tukaitoa. Yani ni kipande hicho ndo ambacho kilitoka kiukweli, yani ile watu hiyo ndo ingezidi kupiga kelele zaidi. Yani walikuwa wametukisisha kabisa.
Na okay. Wakina naye baadaye ungepata tabu kujielezea, ungepata tabu sana kuwaelezea.
Kwa kweli ungepata shida ya.
Yeah. Okay. Na ukiangalia Nandy, hii video mpaka imechukua gharama gani mpaka kukamilika? Kwa sababu tukiangalia AI ni teknolojia mpya, mtu anaweza akachukulia simple labda akasema video ni 15,000 fulani hivi. Tuambie imecost kiasi gani mpaka kukamilika?
Hiyo video imekosti dola 4,500.
4,500.
Yeah.
Dola 4,500. Oh, almost
Tena sio kwamba amefanya ndo bei zake, kwa sababu ni sisi tumeamua kumwamini na tumekuwa watu wa kwanza kutoka East Africa kumpa hiyo kazi afanye, na alikuwa yuko so willing kufanya kuua yani, na ni Nigeria, si unajua ma in-law, kwa akaona I'm on, lazima niue.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana akatufanyia.
Almost milioni 10 za kibongo. Okay. Sawa, na nini ambacho unaweza ukawaambia madirectors wa Bongo? Kwa sababu ambacho umekifanya wewe ni kitu kipya na tunaweza tukaona wasanii wengi zaidi wakiingia katika mfumo huo ambao umeufanya wewe nani.
Kiukweli huo atakunigombanisha.
Hamna, tuwakumbushe kitu.
Niwaambie tu uhalisia ni uhalisia tu, yale ni makatuni, wale sio watu wa ukweli, umeelewa? Kuna sometimes mtu yani waelewe kwamba ikitokea kuna emergency na sababu za kufanya hivyo, tumeshaletewa urahisi wa kufanya hivyo, lakini kushuti uhalisia kama uhalisia mtu physically, kama una idea kali unashuti tu.
Okay.
Yeah, sisi tulikuwa tunayo sababu ya kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Nandy, endelea kucelebrate 1 million views, video ya kwanza Africa, official music video ya kwanza Africa kufikisha views milioni 1. Watakuja, lakini historia imeandikwa na mpare mmoja hivi, the African Princess Nandy.
Asante sana.
Aya, enjoy.
Okay.
Mmesikia jamani, Nandy bana anasema wametumia dola 4,500, almost milioni 10 na milioni 10.
Kwa hiyo ni kama official video tu.
Of course. You see?
Kama tu ukimchukua director wako Bongo akushutie video ni budget ile ile.
Na amesema kuna part ambayo wameifuta, ni part ambayo ilikuwa inamuonesha yeye ana kiss kabisa na JUX, romance kabisa.
Kuna sehemu ipo ila
And I knew it. I knew it.
kwamba itafutwa kwa sababu ya Billnass.
Yani ilikuwa too much. Yani unajua ile kabisa kabisa, sio kukisu hivi, yani ilikuwa too much. Kuna kitu kabisa ilikuwa ile Ile feelings kabisa unaziona yani.
Sasa wa Nigeria hawana muda.
Romance, unajua kuna kiss afu na romance. Sasa ilikuwa ni romance kabisa.
Wa Nigeria hawana muda.
Prisi kaona JUX kaona kwa Prisi tayari nitayatindinganya.
Sasa anaharibu kwani ni wenyewe?
Sasa shida inakuja vipi? Kuna kina nani, kina Naya, kina nani, mtoto wa JUX na watakuja kukua. Yaani kuja watakuja kukua baadaye kwa maana mchongo ulikuwa vipi yani?
Wakina Rahim.
Yaani AI.
Si AI. Labda useme tu BASATA. Labda useme hivi. Kwani uwazi upande huo? Unawaza tu ndoa sijui.
So huyo ni Nandy, tumezungumza naye hapa kupitia eTalk ya Rick Media. Ameelezea pia sababu ya kufanya video hiyo ya AI, lakini pia gharama ambazo ametumia, changamoto ambazo alikutana nazo, lakini pia ametoa ujumbe kwa directors juu ya maendeleo ya teknolojia jinsi yalivyo sasa na inaweza kukosti kiasi gani, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nikuwa na Sarafina Jerry.